Kuna baadhi ya nyumba za kulala wageni ambazo zimebainishwa kwamba zinatumika kama madangulo, lakini vile vile kuna maeneo mbalimbali na sehemu maalum ni kama msitu hivi, kuna maeneo ambayo pia wameyaonyesha kwamba kuna vitendo vya kihalifu vinafanyika katika maeneo hayo. Kwa hiyo haya maeneo yote tumeyajadili, na niseme tu kwamba kazi imebaki kwetu sisi polisi kuweza kuyafanyia kazi na kuhakikisha kwamba vitendo vinavyofanyika katika maeneo hayo basi vinakomeshwa na visiweze kuleta madhara kwa wananchi wa eneo hilo. Lakini vile vile nafikiri sasa tunapaswa kwenda mbele zaidi. Badala ya kushughulika na hao wanaojihusisha, tushughulike na wanaoendesha hiyo biashara, kwa maana kwamba hao wanaoongoza hayo madanguro. Nafikiri tukifika hapo ndipo tutakuwa tumekata mzizi wa fitina kuweza kuondoa haya masuala ya ukahaba katika maeneo mbalimbali katika mkoa wetu wa Morogoro.